A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa yetu na leo hii tamwangazia sahaba huyu mkubwa Ammar bin Yaasir radhiallahu anhu. Dada zangu katika imani, ukoo wote wa Yasir baba yake Ammar radhiallahu anhum ulipata bahati ya kubashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia peponi. Yasir radhiallahu anhu alisafiri kutoka kwao Yemen kwa ajili ya kumtafuta ndugu yake aliyepotea miaka mingi. Alipofika Makka akaamua kuishi hapo chini ya himaya ya Abu Hudhaifa aliyemuozesha mmoja katika vijakazi wake aitwaye Sumaya bin Khayyat radhiallahu anha, na Allah subhanahu wa ta'ala, yani radhi za Allah zimshukie, na akawaruzuku Ammar bin Yaasir na Sumaya bint Khayyat. Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku mtoto mwema walimpa jina la Ammar. Dada zangu katika imani, ukoo huu uliingia katika dini ya Kiislamu mapema sana, na kwa ajili hiyo waliteswa sana na makafiri wa Maka. Walikuwa wakitolewa nje wote watatu, Yasir, Ammar na Sumaya radhiallahu anhum, wakati wa jua kali sana, wakipelekwa jangwani na kupewa kila aina ya adhabu. Na wakati huo Waislamu walikuwa bado wachache sana na hawakuwa na nguvu za kuweza kujitetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita nyumbani kwao kwa ajili ya kuwaliwaza kutokana na adhabu waliokuwa wakiipata mikononi mwa Makureishi. Siku moja Ammar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laqad balagha minna aladhab kulla mablagh, yani ewe Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, adhabu tunayoipata hivi sasa imepindukia yani mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sabran ala Yasir fa inna maw'idukum aljanna, yani kuweni na subra enyi familia ya Yasir, hakika ahadi yenyu au jaza yenyu ni pepo. Amr bin Maimun radhiallahu anhu anasema washirikina walikuwa wakiuunguza mkono wa Yasir, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita kila siku na kuushika mkono huo huku akisema, ewe moto, kuwa baridi na salama juu ya Yasir kama ulivyokuwa baridi na salama juu ya Ibrahim. Siku moja Abu Jahal alimwingilia Sumaya mama yake Ammar radhiallahu anha na kuanza kumpiga kwa mateke na mangumi huko akimtaka amtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatukuza yani miungu yao. Sumaya radhiallahu anha alistahamili adhabu yote hiyo huku akisema ahad, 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 neno lililozidi kumtia uchungu Abu Jahal, akawa anaendelea kumpiga Sumaya radhiallahu anha mpaka akafariki dunia, na kwa ajili hiyo akawa mtu wa mwanzo kufa kifo cha shahid katika Uislamu. Baada ya kifo cha baba na mama yake, Ammar alizidishiwa adhabu maradufu. Wakati walimwadhibu kwanza kwa kumlaza katika mchanga wa jangwani na kumwekea yani jiwe kubwa kifuani, mara nyingine wakimuunguza kwa moto na huku wakimwambia hatutakuachilia yani mpaka umtukane Mtume Muhammad, mpaka umtukane Muhammad na uwataje kwa wema hawa miungu wetu Lata wa Uzza wa Manat. Akafanya yani wale masanamu zao walikuwa wakiitwa Lata na Uzza na Manat. Kwa hivyo Ammar akafanya kama alivyotakiwa kufanya kutokana na adhabu kali. Na Ammar radhiallahu anhu bila ya kujijua akawa anakariri maneno hayo ya kuwatukuza miungu ya hao makafiri waliokuwa wakimtesa.
Adhabu ilifikia hadi mpaka Ammar alikuwa akipoteza fahamu, na wakati mmoja walimwadhibu mpaka hakujijua. Alipozinduka na kukumbuka aliyokuwa akiyasema, aliingiwa na majuto, huku akijua ni kosa kubwa kuyatamka. Na alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilia kwa majuto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfuta machozi na kumwambia usiwe na wasiwasi, wakija tena na kukutaka yani umtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanayotukana wanayokutaka yani wewe uyatamke kunihusu mimi, wakubalie. Kisha akamsomea yani Ammar aya ya Quran katika Suratu An-Nahl aya ya 106. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnu bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa'alayhim ghadabun min Allahi wa lahum adhabun adhim. Yani atakayemkufuru Allah baada ya imani yake atapata adhabu isiyokuwa yani yule aliyekirihishwa, yani aliyokanusha dini ya Kiislamu, na huku moyo wake yani umetua juu ya imani, yani amekanusha dini lakini moyo wake uko juu ya imani. Lakini aliye yani kifungulia ukafiri kifua chake, basi hao juu yao ni ghadhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata adhabu kuu. Tokea wakati huo Ammar radhiallahu anhu hakuhuzunishwa wala kujutia, kwani alijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemhakikishia kwamba ataziangalia nyoyo na si matamshi yanayotoka vinywani wakati moyo unayasuta. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo yani sikia juu ya kifo hicho, aliona uchungu sana, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya lolote mbele ya nguvu ya makafiri hao, na kwa ajili hiyo akawataka watu wake wahamie nchi ya Uhabeshi, yani Ethiopia. Na dada zangu katika imani, siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, walipokuwa wakiujenga yani msikiti wake, watu wote walikuwa wakinyanyua tofali moja moja isipokuwa Ammar radhiallahu anhu. Yeye alikuwa akinyanyua matofali mawili mawili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona katika hali ile akawa anasikiti kitikisa yani kichwa chake, huku akisema, maskini Ammar, utauliwa na kundi lenye makosa. Yani hadithi hii imepokewa na Imam Muslim na Ahmad. Na baada ya Waislamu kuhamia Madina na dola la Kiislamu kuasisiwa, Ammar bin Yasir alikuwa ni miongoni mwa masahaba waliokuwa na hadhi kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa akipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa yani hukaa na kumsifia juu ya imani yake na uongofu wake. Yani Mtume alikuwa akikaa akimsifia juu ya imani yake na uongofu wake, mpaka siku moja palipotokea yani kutoelewana kati yake na Khalid ibn Walid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man aada Ammaran adahu Allah wa man abghadha Ammaran abghadahu Allah, yani yote mwenye kumfanyia uadui Ammar, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia uadui, na yeyote mwenye kumbughudhu Ammar, basi Allah atambughudhu naye pia. Kwa hivyo dada zangu katika iman, ilimbidi Khalid bin Walid radhiallahu anhu kwenda kumwomba radhi Ammar, yani kumwomba msamaha Ammar radhiallahu anhu. Mapenzi haya dada zangu katika imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ammar hayakuja kwa bahati, bali ni jinsi ya imani yake, uongofu wake, mateso aliyoyapata kwa ajili ya dini, mitihani aliyo yani ipata ya kujaribiwa katika imani yake, ni mambo yaliyoifanya itikadi yake kuwa thabiti isiyo na shaka wala kufanya nini, kutetereka. Kwa hivyo dada zangu katika imani, uongofu huu alikuwa akihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, iqtadu billadhina min ba'di Abi Bakar wa Umar wahtadu bihadi Ammar, yani wafuateni baada yangu kina Abubakar, Umar na ingieni uongofu wa nani? Wa Ammar radhiallahu anhum. Kwa hivyo imani ya Ammar haikumalizika kwa yani kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa mstari wa mbele katika kupigana jihad na kuzidi kutangaza yani kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu. Kwa hivyo alikuwa ni mwanajihadi shujaa asiyeogopa wala kubadilisha msimamo wake. Tutakomea hapo kwa leo na katika darsa yetu ijayo tutaendelea na sehemu ya pili ya kisa cha sahaba huu mkubwa Ammar bin yani sahaba huu mkubwa ambao kwamba tumemzungumzia ambaye ni Ammar bin Yasir radhiallahu anhu. Shukran jazila.